Njema ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Uhuru, lenyewe limebeba habari kubwa inayosema JPM afichua utapeli wa Magomeni Kota, nyumba maeneo yaliyokuwa yakisimamiwa na halmashauri sasa yarejeshwa serikalini. Petroli ya shuka bei, na habari nyingine inasema mke wa bilionea Msuya aomba kufutiwa mashtaka. Tukiangalia gazeti la Majira lenyewe limebeba habari kubwa, anasema JPM awalipua wadaiwa NHC, azipa siku 7 taasisi za serikali kulipa deni lao, asema CCM Chadema lazima walipe kodi, awakosha waliokuwa wakazi Magomeni Kota. Habari nyingine, posho za madiwani Arusha za fyekwa, mkurugenzi awataka warudishe milioni 40.8 na 795,761 kufanya mtihani darasa la saba leo. Tukiangalia gazeti la Mtanzania, usajili vyama vya siasa wasitishwa, na habari nyingine sasa, bei ya mafuta ya shuka maradufu, na Magufuli apongeza Mbowe kuhamishwa, awapa ofa wananchi kukaa bure nyumba za serikali. Tukiangalia gazeti la Habari Leo, Rais Magufuli awapa siku 7 wa deni NHC, na habari nyingine anasema Ndugai awarejesha bungeni Ukawa, atoa somo. Mwanamke akamatwa akiuza mabinti watano. Na mtihani la saba, NECTA amesema watahiniwa 795,761 wanafanya mtihani wa darasa la saba leo. Na tukiangalia gazeti la Jambo Leo, JPM apigilia msumari Mbowe kutupiwa virago, aitaka NHC iwashughulikie pia wadaiwa wengine. Na habari nyingine inasema Lipumba, bila mimi CUF haipo. 3918 wachaguliwa kujiunga kidato cha tano awamu ya pili. Atiwa mbaroni akiuza binadamu. Gazeti la Tanzania Daima lina habari kubwa, anasema Magufuli atia mguu bifu la Mbowe NHC, aagiza taasisi za umma zenye madeni ya pango zitupiwe virago. Na habari nyingine anasema Ukawa wataka kumng'oa waziri Simbachawene, wasema anapendelea, Spika Ndugai awatuliza. Hofu ya kujiuzulu Samia ya tanda, ni gazeti la Tanzania Daima. Nikiangalia gazeti la Zanzibar Leo, Dr. Shein msing'ang'anie maofisini, ataka watendaji wakatatue changamoto. Mbaroni kwa kumlisha msichana vidonge vya kutoa mimba, ni habari kutoka Pemba. Na habari nyingine inasema JPM atoa siku 7 wizara kuilipa NHC bilioni 2. Kizungumkuti karafuu zilizokamatwa Pemba. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Zanzibar Leo. Na katika gazeti la Daily News lenyewe limebeba habari kubwa inayozungumzia mkataba mpya wa nyumba Magomeni Kota, wafungwa na wapangaji waliokuwa wakiishi maeneo hayo kukaa katika nyumba hizo bure kwa miaka 5. Rais Magufuli ataka kazi ikamilike ndani ya mwaka mmoja. Habari nyingine inasema matokeo ya awamu ya pili kidato cha tano yatoka na darasa la saba kuanza mitihani leo. Sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la Daily News. Lina habari kubwa inayozungumzia kuanza kwa ligi kuu Tanzania bara, ambapo vigogo wa soka watakuwa vitani leo kuwania nafasi ya juu. Nape Nnauye atupilia mbali tuhuma za kufutwa michezo nchini. Na habari nyingine inasema Temeke yaanza vyema katika Under 17 Rising Stars Taifa. Gazeti la Zanzibar Leo katika ukurasa wa michezo, Zanzibar Queens ya agwa yapewa neno na New Generation ya igomea ya wazuia wachezaji wake. Kivumbi yaendelea kugawa takrima 8 bora. Na tukiangalia gazeti la Tanzania Daima, habari yake kubwa inasema Simba Yanga majaribuni leo, Manji awatia chachu vijana wa Jangwani, mnyama apigwa mkwara da, Mkwasa alia na bajeti Taifa Stars, na Kilimanjaro Queens kujipima na Burundi kesho. Gazeti la Jambo Leo, Mkwasa kuimwaga Stars, Simba Sports Club Yanga Azam vitani leo, Serengeti Boys Congo Septemba 18. Gazeti la Habari Leo, Mkwasa aanika kilichoiua Stars, Yanga Simba pointi muhimu leo, wachezaji UMITASHUMTA UMISETA kupelekwa shule maalum. Gazeti la Mtanzania, Ndugai ajisikia vibaya Tanzania kukwama, na Ngasa aigawa Yanga Sports Club, vazi la taifa kubaki historia. Gazeti la Majira, Yanga Ndanda ni mshike mshike, Mkwasa mguu nje ndani Stars.
Gazeti la Uhuru katika kurasa wa michezo, Manji akufuru Yanga, atia saini mkataba miaka 10, afuta deni bilioni 12 Jangwani. Kumekucha Airtel Rising Stars Taifa. Serikali vazi la taifa bado. Mkwasa aitosa Stars kiaina. Tukiangalia gazeti la Championi lina habari kubwa inasema pointi 9 za kifo. Pluijm awabadilishia mfumo Ndanda FC, Kanavaro za mazangu zimepita, Simba noma yavuta mabilioni. Omog amtimua striker mpya Simba Sports Club. Gazeti leo la Championi katika ukurasa wa nyuma, Clattenburg awekwa kati United vs City. AFCON hii ni vilio na vicheko. Timu 16 zilizofuzu AFCON 2017 ambapo zimeorodheshwa hapa ni Gabon, Algeria, Burkina Faso, Cameroon, Ivory Coast, Congo, Misri, Ghana na Guinea Bissau, Mali, Morocco, Senegal, Tunisia, Togo, Uganda na Zimbabwe. Tukimaliza na gazeti la Dimba, Simba yote ya hamia taifa, wachezaji watumwa pointi 3 kwa Ruvu Shooting, mechi kupigwa uwanja wa Uhuru. Yanga vs Ndanda, afe kipa afe beki. Yanga yapokewa kifalme Mtwara. Neema yazidi kutua Msimbazi na Busu ang'ang'aniwa Togo, beki mpya Simba amtisha Tambwe. Gazeti la Dimba katika ukurasa wa nyuma kafunika Mourinho kocha bora Agosti. England wadaiwa kupanga matokeo. Hispania yaua 8, Costa apiga 2. Na mpaka hapa ndio tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema. Kwa